Mheshimiwa Rais amenituma nitoe salamu za rambirambi shilingi milioni 5. Na anasema anaamini kwamba baba yetu Cheyo ana ugeni mkubwa nyumbani kwake kwa sababu ya upendo wa wanakanisa mliohudhuria leo. Kwa hiyo anasema nimkabidhi rambirambi hii kwamba ameitoa yeye kwa moyo mweupe na ameitoa kwa uadilifu wake na ameitoa kwa msaada mkubwa ambao mama yetu alimuonesha wakati wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwana-kondoo ameshinda. Na kama walivyosema wachungaji na walivyosema maaskofu wengine, tusiache kuomba, kwa sababu ni kuomba kwetu ndiko kutakakoleta faraja kubwa kwa baba yetu Askofu Cheyo na kwa familia yake. Kwa kweli kifo hakizoeleki, lakini kifo kinazoeleka kiimani. Nilikuwa na sala, nikafunua kitabu kimoja. Kwa bahati mbaya nikakutana na sala moja inayosema, Mwenyezi Mungu nisaidie mimi ninapokufa leo. Ile sala mimi nikaikimbia kwamba nimekosea. Niliikimbia kwa sababu kifo, kama alivyosema mchungaji Mwakasege, ukurasa huo hakuna anayependa kuusoma, hakuna anayependa ungemkuta yeye. Lakini wanasema tusisumbukie kifo kwa sababu kitawahusu walio hai. Mama yetu aliyenyamaza leo wala hasikii tena kinachoendelea sasa, lakini sala na imani yetu ndio itakayotuvusha, na siku moja tutakutana naye tena huko juu.
Maandiko yanazungumza juu ya mauti kwa sura tofauti tofauti, lakini pia kipindi cha msiba ni kipindi ambacho Mungu anajifunua kwa upya. Ukisoma kwenye maandiko utaona wakati Musa alipokufa, Mungu alizungumza na Joshua na kumwambia wazi kabisa kwamba mtumishi wangu Musa amekufa. Alafu likatoka neno la kwamba inuka, kuna kazi mbele. Na ukisoma habari za nabii Isaya, alipokufa mfalme Uzia, alimsikia Mungu na alimwona Mungu kwa sura tofauti. Msiba unapotokea namna hii, maumivu yale yanayokuwepo yanaweza yakafunika tusione upande mwingine. Nami ni maombi yangu kwa Mungu, kwa ndugu yangu Cheyo na familia, lakini pia kwa ajili ya kanisa la Moravia. Mama yetu alikuwa ni mtumishi wa Mungu kwenye kanisa hili. Saa imefika, Mungu amemchukua. Katikati ya uchungu namna hii, Mungu awape utulivu, mupate kusikia anachosema, kwa sababu kipo mtu mkubwa wa namna hii katika sura ya Mungu anapoondoka, Mungu huwa anyamazi, ana kitu anasema. Katikati ya machungu namna hii, fungueni masikio mumsikie Mungu akisema.
Na Bwana Yesu. Paulo aliwaandikia Warumi kwenye sura ile ya 14 na mstari wa 8, anasema kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa tu mali ya Bwana. Mimi napenda sana falsafa ya Paulo na imani ya Paulo, jinsi alivyoona katika maisha yake lazima aishi kwa Bwana. Ndugu zangu, hekima ya kweli itusukume kupata uzima wa milele, kutamani kuwa na uzima wa milele. Ndio maana misiba kama hii ya kina mama huyu, mama Askofu Mariam, ndio tunalia kwa udhaifu wetu wanadamu, lakini tunajua alikokwenda. Unajua kuna misiba mingine Unalia mara mbili kwa sababu hujui alikokwenda. Ni ndugu yako ndiyo. Mama mmoja alipokufa baba yake alilia sana sana, na walikuwa akimkamata, hebu nyamaza mama. Alilia sana, lakini alipokufa mume wake, yule mama alikuwa anaimbisha hata mapambio. Mawifi wakamwambia, he he he, we imekwenda, mbona baba yako alipokufa ulikuwa hebu unaimba mapambio, kaka yetu amekufa. Akasimama akasema, ndugu zangu, sitaki kuzungumza habari za baba ambaye amenizaa. Mungu ndiye anayejua kuhukumu juu ya maisha yake, lakini maisha ya mume wangu tulioishi naye miaka hii yote, imani ya mume wangu, ushuhuda wa mume wangu ninaofahamu, hivyo najua alikokwenda, tutakutana naye kule mbinguni. Baba Askofu Cheyo, mama amekwenda mbinguni. Ni kazi yetu sisi tuliobaki, ni kazi yetu sisi tunayempenda kuyachuchumilia hayo maisha ya milele. Watu wengi, na hapa nazungumzia uzima wa milele, sizungumzii uhai. Yohana anazungumzia sana neno uzima wa milele. Katika ulimwengu huu watu wanahangaikia sana uhai na kusahau kuhangaikia uzima wa milele. Ndio maana siku hizi
Kwanza namshukuru Mungu sana aliyenifanya nimjue, yani kumjua Mungu, kwa sababu bila yeye ndiye ametufundisha kulijua jina lake, wengine wetu singeweza. Namshukuru sana Mungu. Lakini la pili, katika msiba huu yupo atakayeshukuru kwa niaba ya ukoo, yupo. Mimi nianzie chini kwenda juu, sitaanzia kwa Mheshimiwa Rais, nitamalizia kule chini. Nataka niende kule juu, nataka nianzie chini. Nitoe shukrani za dhati kwa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi. Hawa ndugu zangu tunaishi kama familia, na hata katika msiba huu tumebebana kama familia, na sisi huwa hatuna wasiwasi kwamba nitakosea au nitawakosea wenzangu, kwa sababu